Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Shusha tanga, safari, safari, safari. Mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. 2025, 2025. Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, makamu mwenyekiti wa chama chetu upande wa Zanzibar, ndugu naibu katibu mkuu mstaafu, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, ndugu wabunge na wawakilishi, viongozi wa mikoa, viongozi wa matawi, Wazanzibari wenzangu nyote, itifaki naizingatia. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuwa hai na kutupa afya tukaweza kukusanyika katika shughuli yetu hii ya mkutano hadhara, shughuli yetu adhimu kabisa. Ndugu mgeni rasmi, mimi jukumu langu nimepewa dogo tu la kufungua mkutano, lakini kwa sababu ya yanayoendelea katika nchi hii, kwa ruhusa yako naomba nichumie dakika zako tatu niseme machache, hasa suala la uandikishaji wa daftari la mpiga kura ambalo limemalizika juzi Pemba, na katika visiwa hivi litaanza tarehe 22 Februari na kumalizika tarehe 17 Machi. Ndugu mgeni rasmi, tumeyasikia yaliyotokea Pemba, na mambo yale hayakutokea kwa bahati mbaya, ni mambo ya kupangwa, na hii ni dalili kwamba Chama cha Mapinduzi katika visiwa hivi tayari kimemalizika, kimekufa, hakipo kabisa. Na nitakwambia ni mifano miwili mitatu, niwarudishe nyuma kidogo katika uchaguzi wa 2020. Chama cha Mapinduzi na serikali yake wakati ule walitutangazia uchaguzi wa siku mbili. Kilichotokezea, walikwenda wakapiga uchaguzi kwa siku ya kwanza, wakenda wakahesabu kura. Baada ya kuhesabu kura, kura za siku ya pili hazikuhesabiwa kwa sababu waliona mgombea wetu Maalim Seif Sharif Hamad juu ya hila ambazo wamezifanya, lakini alikuwa na ushindi mkubwa wa kura za siku ya kwanza. Sasa hivi wamekuja na mfumo wa kuwanyima vijana wa Kizanzibari ZNID, wakiamini kwamba wakiwapa ZNID wataingia katika daftari la kupiga kura. Wakawa wanawabagua vijana wa Kizanzibari, wanawapa vijana ambao wanadhani ni wa Chama cha Mapinduzi ili waje waingie kwenye mfumo wa kupiga kura. Tumesikia kilichotokezea Pemba. Kila anayekwenda anaambiwa madole hayasomi. Sasa watu ni watu wenu, mnawaamini kwamba hawa watakuwa wapiga kura wenu watiifu. Wale wetu sisi mnaodhani kwamba hawa ni wapinzani, hamkuwapa hiyo fursa. Sasa CCM mnaogopa kitu gani? Mnaogopa nini CCM? Sasa tunakuambieni, uhuni ambao mmeufanya Pemba, maafisa wa tume ya uchaguzi, msije mkatufanyia katika visiwa hivi. Hilo jambo halivumiliki, halikubaliki. Mwenyekiti wetu siku zote amekuwa akihubiri haki na amekuwa akisema kwamba huwezi Kupata amani kama hujatanguliza haki. Tunakuambia Joseph Kazi, Wazanzibari wanataka haki yao, na kama mnadhani kwamba kuwazuia vijana wasiingie katika mfumo wa daftari la kupiga kura kwamba ndo kutakuwa manusura kwa mgombea wenu wa urais, ya guju. Kura zimetosha, tunasubiri Oktoba 2025 tumpeleke Othman Masoud katika ikulu ya Zanzibar. Tunachohitaji kutoka kwenu serikali, mje mjibu hoja za viongozi za ufisadi, sio jambo jingine. Leo mmefika pahali huyo mgombea wenu kaanza kuchanganyikiwa. Hussein Mwinyi, mpinzani wako wewe ni Othman Masoud. Chama chako tayari kishakupitisha kuwa mgombea. Cha kushangaza, jana Kiwani unakwenda kuwaeteki wenzio. Eti anasema kuna watu walikuwa washajipanga kuchukua fomu. Wewe si ushateuliwa, unahofia nini? Tunakusubiri Oktoba 2025 tukufurudishe kwenu Mkuranga. Wazanzibari wamechoka. Wazanzibari wamechoka kabisa na Wabara wamechoka. Na kama mnataka kuwatumia kwa ajili ya kuja kuwapigia kura, wanasema hizo kura watazipigia sisi wazalendo, kwa sababu maisha magumu hayachagui. Wao wana maisha magumu na sisi tuna maisha magumu. Kwa hiyo nikuombeni sana ndugu zangu, katika mkoa wa Magharibi B daftari itakuwa ni tarehe 4, 5 na 6. Na kuombeni sana tujitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.